Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala ilaina Muhammadan liyahdiyana subula salam wa yakuna lana bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu wa darsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kwenye darsa zetu hizi kwenye kitabu Matnul Arbaina Nawawiya. Leo hii tutaondokea hadithi ya tatu ambayo itatutajia nguzo za Uislamu. Hadithi ya tatu kwenye kitabu Matnul Arbaina Nawawiya itakuwa inazungumzia juu ya nguzo za Uislamu. Hadithi ya tatu, an Abi Abdirrahmani Abdillahi bin Umar bin al-Khattabi, hadithi kutoka kwa Abi Abdirrahmani Abdillahi bin Umar bin al-Khattabi, mjukuu huyo wa Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhuma, au iradhi Mwenyezi Mungu wa ili hao Ibn Umar pamoja na huyo baba yake. Qala, kasema, sami'tu Rasulullahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, yakulu, anasema, yaqulu, anasema, buniya alislamu, umejengwa Uislamu, ala khamsin, juu ya nguzo tano. Kwa maana Uislamu wa mtu haukamilii isipokuwa kwa kuwepo mihimili mitano. Buniya alislamu, umejengwa Uislamu, ala khamsin, juu ya nguzo tano. Limetumika neno bunia kwamba jengo lolote linalojengwa basi linakuwa linashikamana na linategemeana kati ya nguzo hii na hii, na mwisho unapata kitu kizima kilicho madhubuti. Limetumika neno hili kwa maana usisa, umewekewa foundation, na foundation ndiyo asili ya kitu chenyewe. Ikiwa madhubuti, basi na jengo linalokuja litakuwa madhubuti. Ikiwa haina umadhubuti, basi ndio uharibiko na mpasuko wa jengo hilo, na litakuwa halina thamani tena. Buniya alislamu, umejengwa Uislamu, ala khamsin, juu ya nguzo tano. Ya kwanza, shahadati alla ilaha illa Allah, ni kukiri kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa lugha yetu ya Kiswahili ndo tunasema Mungu tukimkusudia huyo, na hilo halina tatizo kwa mtu yoyote kutumia lugha yake inayo maana ya huyo Allah. Tukisoma Qur'ani tutasema Allah, hakuna atakayesema kwa lugha yake nyingine ya isiyokuwa hiyo ya Kiarabu. Nguzo ya kwanza, shahadati alla ilaha illa Allah, ni kukiri kwa moyo safi. Kushuhudia maana yake ni kukiri kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi alla ilaha illa Allah, hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan, na hakika Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, rasulullahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Wa iqami salati, na kusimamisha sala tano. Wa iqami salati, na kusimamisha sala tano, kwa maana kuziswali sala tano kwa nyakati zake, kwa kuzingatia sharti zake, kuzingatia suna zake, sio kuswali tu kuinama na kuinuka na kwenda zake mtu akawa hajui faradhi, hajui sunna, hajui la karaha katika swala, hajui linalobatilisha swala. Hiyo itakuwa ina madhaifu makubwa mno. Hata angelikuwa mtu ndo anayepasisha, basi ana uwezo wa kuifelisha. Buniya alislamu, umejengwa Uislamu ala khamsin, juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadati alla ilaha illa Allah, ni kushuhudia, yani kukiri kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi, alla ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja. Wa anna Muhammadan, na hakika Mtume Muhammadi Rasulullahi, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa iqami salati, na kusimamisha sala tano, yani kila ufikapo wakati wa swala aonekane mtu anaswali. Wa itai zakati, na kutoa zaka. Wa itai zakati, na kutoa zaka, iwapo anao uwezo kila mzunguko wa mwaka au kila apatapo, pengine ni zaka ya mimea kila anapovuna, lakini kiasili kila mzunguko wa mwaka basi afanye mahesabu iwapo uchumi wake ni mali ya biashara. Ikiwa ni mambo ya vilimo yatategemea wakati wa kuvuna, ikiwa ni mifugo itategemea mzunguko wa mwaka. Wa haji albaiti, na kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Kaaba huko Maka, ni nguzo hiyo, ni muhimili wa Uislamu ili jengo likamilie. Nguzo hii nayo inategemea uwezo kama inavyotegemea uwezo nguzo hiyo ya kutoa zaka. Wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari vile vile na Imamu Muslim na wengine pia wamepokea, kama Imamu Tirmidhi amepokea, Imamu Nasai wameipokea hadithi hiyo, Imamu Ahmad ibn Hanbal na vitabu vingi kabisa hadithi hii imo, ambayo ni sahihi vile vile. An Abi Abdirrahman Abdillah bin Umar bin al-Khattabi, hadithi kutoka kwa Abi Abdirrahman Abdillah bin Umar bin al-Khattabi. An Abi Abdirrahman, hadithi kutoka kwa Abi Abdirrahman Abdillah bin Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashukie wawili hao. Abi Abdirrahman anakusudiwa ni Abdullah bin Umar bin al-Khattabi radhiyallahu anhuma, awawiradhi Mwenyezi Mungu wawili hao. Qala, kasema, samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yakulu, anasema hivi: buniya lislamu, umejengwa Uislamu, ala khamsin, kwa nguzo tano, kwa maana min khamsin, ala ina maana isizopungua 14. Kwa hiyo hapo inakuwa ni muradafatu min, ala inakubaliana na maana ya min, kwa maana buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu Kwa nguzo tano, kwa maana ala, kwa maana ya min. Kwa maana Uislamu wa mtu haukamili mpaka ukawa Uislamu wake ni mzuri, wenye thamani, unaokubalika kisheria, mpaka yakamilie mambo haya matano. Nguzo ya kwanza, shahadati alla ilaha illa Allah, ni kushuhudia, kwa maana kukiri kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi kwa hiari yake kabisa, alla ilaha illa Allah, kwamba hakuna mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Mtume Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Shahada mbili hizo zinaanza kumwingiza kwenye Uislamu, lakini uliokuwa sio kamili. Unaendelea kuwa kamili wa iqami salati, na kusimamisha swala tano, tutafafanua hapo mbele. Wa iqami salati, na kusimamisha swala tano, kila wakati wa sala ufikapo, Muislamu huyu aonekane kivitendo anatekeleza swala hizi, yani vile vitendo vyake vionyeshe kwamba ni Muislamu, isiwe nasoma adhana hana tofauti na sheitani. Wa itai zakati, na kutoa zaka, ikiwa uwezo anao na amemiliki cha kutoa zaka, kimefikiwa na muda, basi atoe zaka, na tutafafanua hapo mbele nguzo moja baada ya moja. Wa haji albaiti, na kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Likaba huko Maka, iwapo uwezo atakuwa nao, basi aende akamtembelee Mungu huko Maka kwenye nyumba yake tukufu. Wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imeingia, afya inamruhusi, hakuna dharura nyingine ya kisheria, basi aufunge mwezi huo, kwa maana aifunge Ramadhani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Hadithi hii wanasema wanazuoni ina umuhimu mkubwa sana, hadithi inayozungumzia nguzo za Uislamu ambayo ni hii. Hadithi hii ni tukufu sana, kwamba ina umuhimu mkubwa sana, kwa maana tukufu sana hadithi hii, kwa sababu inataja misingi ya Uislamu, lakini ndani yake ndo pana kuijua hiyo dini wenyewe. Lakini na nguzo zote hizi tano zilizotajwa zina mashiko, zina mategemeo ndani ya Qur'ani tukufu, kwa maana kuna naswi ya kila moja katika haya kuonyesha kwamba hadithi hii ni tukufu mno na ni muhimu mno, kwa sababu kila nguzo ina mashiko yake, yani mategemeo yake katika Uislamu, yani ina naswi yake. Tumefahamiana hapo eh? Sasa hadithi tumeshaisoma kwamba bunia lislamu ala khamsin, hata mtoto wa madrasa anajua. Lakini je, tufahamu nini kupitia hadithi hii? Au ndio hivyo tumeitafsiri peshatosheleza tuende mbele? Maksudio hayakuwa hivyo, bali kuna kitu kinaitwa fiqhul hadithi wama yurshidu ilaihi, ufahamu wa hadithi na ile hadithi inayotoa mwongozo kwa hayo. Kwanza, hadithi inaonyesha kwamba binaul islami, lile jengo la Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama kalishabihisha lile jengo la Uislamu, au Uislamu wenyewe kaushabihisha na jengo ambalo kwa kila mmoja analijua kwamba ili jengo liwe madhubuti, basi liwe na miega kulia, shoto, kati, Jengo hilo hata kama litakuwa ni la ghorofa 16, 20, lakini litashikamana vizuri na litaitwa ni nyumba. Tumefahamiana eh? Na tunaposema kushuhudia kwa moyo safi na kutamka kwa ulimi, kwa maana yule mwenye kutamka shahada mbili awe amekiri mwenyewe uwepo wa Mungu na upweke wa Mungu kwamba ni mmoja, lakini asadiki pasina kutia shaka utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumefahamiana hapo eh? Halafu kwenye nguzo ya pili, iqami salati, kusimamisha swala. Makusudio tukisema kusimamisha swala, tunakusudia ni kuihifadhi ile swala kwa kuisimamia hiyo kila ufikapo wakati wake, aonekane mtu kama kweli ni Muislamu ameshughulishwa na swala. Aisikiapo ima kabla ya kuisikia dhana, kuwe hakuna jambo jingine linalomuathiri ndani ya akili yake kwa utekelezaji wa haraka. Iwe hakuna jambo linaloathiri ndani ya akili yake ifikapo adhana, ima kabla ya wakati wa adhana, isipokuwa swala. Kwa sababu wenzetu maswahaba waliojua swala ni nini, ilikuwa ni fahari ya ibada kwao. Sisi una kazi yako ikosema adhana kidogo, unaweza ukachukia ndani ya moyo ukaona hii kukatisha, lakini wenzetu walikuwa wakijisikia fahari uzuri, wanakwenda kuwasiliana na Mola wao aliye mbinguni na wao wakiwa ardhini. Umefahamiana eh? Sasa tunaposema kuisimamisha swala tano, kusimamisha swala tano kwa nguzo zake, kwa sharti zake, kwa suna zake, kwa adabu zake, kwa sababu swala ambayo mtu ataswali hajui faradhi wala sunna wala pengine hata hizo sharti kabla ya kuingia kwenye swala hazijui, swala hii itakuwa ina madhaifu makubwa na huenda ikawa Mungu hataikubali. Kwamba mtu mwenye kuswali hajui kaifia yake, namna ya kuswali hajui kwamba hili ninalolitenda ndiyo faradhi, hili ninalolitenda ndiyo sunna, hili ninalolifanya ndiyo sehemu ya adabu kama ni sunna, au hili ninalolifanya kwamba ni sehemu ya karaha au ni sehemu ya jambo linalobatilisha. Akawa anaswali siku zote hivyo na akawa kakinai kufanya hivyo, basi huyu mtu huenda akaja akajuta siku ya Kiyama, kwa sababu imethibiti hadithi kwamba mtu huenda akaswali miaka 60 na ikawa haijakubalika swala yake hata moja, kisa na sababu pengine haikamilii rukuu yake wala sijida yake. Imekuwa ni swala ya mtoto mdogo na hata iwe swala ya mtu mzima, pasina kujua nini na kwa nini unafanya katika sijida, basi kuna mapungufu. Lakini hata kwenye rukui hujui nini unafanya na kwa nini unafanya na nani kafanya na kwa mwongozo gani umefanya, basi swala hiyo itakuwa ina mapungufu kupitia matendo yake yote, sio kurukui tu wala kusujudu. Kwa hiyo tunaposema iqami salati, kusimamisha swala tano, haikusudiwi kwamba we ni mswaliji, walillahi alhamdu, haikupiti swala, lakini kwa kiasi gani umeisimamisha hiyo swala mpaka ikafikia malengo yake, kwa sababu swala inayotakikana iswaliwe na ndiyo inayokusudiwa kusimamisha swala ni ile swala ambayo itamuathiri mwenyewe kuweza kuacha machafu yote na mabaya mengine, kwa sababu Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inayokubalika mbele ya Mungu ni ile ambayo inamkataza mwenyewe kutokana na machafu ya zina na mabaya mengine. Kuna mtu mmoja aliazimia kuzini na mwanamke mmoja. Yule mwanamke akamuuliza, unaswali? Akamwambia siswali.
Akamwambia basi swali, ukiswali utanipata kunizini mie. Yule kijana akaswali, kapewa muda kama miezi mitatu. Hata ilipofika miezi mitatu, kwa nia yake ilikuja ikabadilika, na swali kikweli kweli. Yule mwanamke akaja akamwambia, sasa ule muda wa kwenda kuzini tayari. Akamwambia nini? Hata siku moja hunizinishi mie, sasa nimekuwa mswalina, sina mambo yale. Kuonesha kwamba ikiwa mtu anaswali lakini huku ni mzinifu, hana break kwa mabaya mengine, mlevi ni yeye, mwizi ni yeye, na mabaya mengine, hajaswali huyo. Lakini ukiswali kikweli kweli, kila unapotaka kufanya baya, swala inakuletea hisia kwamba hili si halali kwako na liache. Ni aibu kwa Mola wako, lakini ni aibu hata kwa wanadamu wenzako. Tunafahamiana eh? Mungu amesema wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swali, swali, simamisha swala na ujue hakika swala imetumika maarifa ambayo Mungu anaikubali. Tanha anil fahshai wal munkari ni ile ambayo inamkataza mwenyewe kutokana na machafu ya zina na mabaya mengine. Na ifahamike kwamba swala ndiyo kiwanja cha Waislamu, ndipo mahali pao hasa Waislamu wanakwenda huku na huku kupitia swala. Lakini wa unwanul mu'mini, na ifahamike swala ndiyo anwani ya mu'mini, anwani ya Muislamu. Kama huswali umepoteza anwani. Umefahamiana eh? Ikiwa mtu ni tariku swala amepoteza anwani yake, hatambuliwi kuwa ni Muislamu wa kikweli kweli, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku swala, au kwa riwaya nyingine alfarqu, tofauti iliyopo kati ya mtu mu'min na mshirikina na ukafiri wenyewe ni kuacha kuswali, kuonyesha kwamba mtu asiyeswali Uislamu wake una wasiwasi. Hili tunaambizana siku zote kwamba mtu asiyeswali Uislamu wake una wasiwasi, kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mtu mara tu baada ya kukiri shahada mbili hawamfundishi kusoma Qur'ani, kwanza wanamfundisha kuswali. Ataswali na watu na huku anajifundisha. Lakini itakuwa kuwaje leo umdanganye Mungu? Lima takuluna ma la tafalun, kwa nini nyinyi Waislamu nafikiria kusema yale ambayo hamyafanyi? Unasema we ni Muislamu lakini hautambuliwi Uislamu wako, ila kwa mfano labda umefika mfungo sita kwa kuwa utasoma ima utacheza maulidi. Huu si wa Uislamu. Uislamu hauna rangi kwamba labda Muislamu rangi yake iwe hii. Umefahamiana? Uislamu hauna rangi kama alivyo mchawi hana rangi, kwamba kwa rangi hii ndo mchawi. Kwa hiyo na Uislamu hauna rangi. Uislamu una vielelezo vya kivitendo. Umefahamiana vizuri? Mtu asiyeswali Uislamu wake una wasiwasi, kwa sababu Muadhi alipopelekwa kama ni gavana na alipopelekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwaongoza ahlul kitabi, akaambiwa kwamba wewe unakwenda kwa ahlul kitabi, jambo la kwanza watambulishe hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu, walinganie shahada mbili. Fa inhum ata'uka, ikiwa watakutii, wamezikubali shahada mbili, Mungu ni mmoja, mimi ni mtume. Fa'alimhum, watambulishe anna Allaha qad farada alaihim khamsa salawati, watambulishe kwamba Mungu amefaradhisha kwao swala tano, kuonesha kwamba baada ya kukubali shahada mbili hakuna kukaa bure ukawa wewe humtambui Mola wako tena, bali kinachotakikana uswali swala tano. Fa inhum ata'uka, ikiwa atakutii kwenye swali la swala, fa'alimhum, watambulishe kwamba anna Allaha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa wale wenye uwezo watoe zaka na zirudi kwa maskini wao, wale wasiokuwa na uwezo. Hakuna Uislamu wa rangi wala Uislamu wa kurithi, kwamba baba alikuwa ni Muislamu na wewe bila kufanya matendo ukawa Uislamu wako utabakia na uwe ni wa maana na wa thamani. Kitu hicho hakuna. Tumefahamiana eh? Kuacha swala si tendo la kawaida. Watu wengi, mtu asiyefunga humuona anafanya kosa kubwa sana, humuona anafanya kosa kubwa sana, lakini hurahisisha mtu huyu huyu kuto kuswali. Yani huonekana ni Muislamu kwa sababu anaona aibu kula mchana, hata wadogo watamsema, watamuona, lakini kaona si chochote si lolote kwa Mungu ambaye kafaradhisha swala tano dhidi yake, tena kabla ya funga, lakini anakimbilia, anakurupuka kutakako. Huyu huwa ni mtu muovu. Mtu asiyeswali si mtu mzuri, kwa sababu Uislamu wake uko matatani, wala hapana haja ya kumleta msikitini tariku swala. Tumefahamiana? Waswaliwe huko huko, kama wataswaliwa waswaliwe huko huko nje. Tariku salati unamleta msikitini ya nini? Na msikiti huletwa watu kiasili huingia kumwabudu Mungu, yeye unamleta aje afanyiwe nini? Tusiwapeleke misikitini tariku salati. Tunafahamiana? Tariku salati ana wasiwasi kuwa ni Muislamu au si Muislamu. Na ukirudi kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao wanasema tariku salati, mtu asiyeswali moja kwa moja, hana hata bahati mbaya huyu. Mungu kafanya kosa kumuumba mwanadamu na akampa viungo vinavyojiri, kafanya kosa dhidi yake, hana shukurani. Mtu kama huyu akifa asipelekwe msikitini, haumuhusu. Tumefahamiana? Haumuhusu kabisa msikiti. Sisi huwa tunafanya makosa, mtu mlevi wa kutupwa, mudminul khamr, kadumu kunywa ulevi, utaona huyo anaingizwa msikitini kwenda kufanywa nini? Kwenda kufanywa nini? Wakati ambapo mudminul khamr kwa mjibu wa hadithi sahihi ni motoni milele, mnampeleka wa nini? Kama mmeona huenda akawa ni Muislamu, basi msalieni huko huko nje, msimuingize kwenye nyumba ya Mungu ambayo kaikataa kwenye uhai wake. Ni sehemu ya makosa. Unafahamiana vizuri. Kwa hiyo nguzo ya pili ya Uislamu baada ya kukiri shahada mbili, hakutakiwi tena kuonekana mtu adhana inasoma akaa kakaa kama jiwe, haendi popote, bali aonekane kivitendo juu ya swali la kuswali swala tano. Swala tano ndio uhai wa Uislamu wa mtu. Imeshabihishwa swala tano sawa sawa na kichwa kwenye umuhimu wa mwana, kwenye kiwiliwili cha mwanadamu. Umuhimu wa swala tano ni sawa na umuhimu wa kichwa kwenye mwili wa mwanadamu. Wewe ukikosea mkono umekatwa, una uwezo wa kuishi. Ukikatwa sikio una uwezo wa kuishi. Ukikatwa mguu una uwezo wa kuishi. Lakini siku kitakaotolewa kichwa kikawekwa mbali, huwezi kuishi hata sekunde chache. Tumefahamiana? Kwa hiyo kuacha kuswali sio tendo la kawaida. Lakini nguzo ya tatu, itai zakati, kutoa zaka. Tumeiona nguzo ya tatu, Mtume anasema ni kutoa zaka, kwamba kwa yule mwenye uwezo wa kutoa zaka ili Uislamu wake uwe ni kamili, basi na nguzo hii aitekeleze. Tumefahamiana? Nguzo hii aitekeleze, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man atahu Allahu malan, mtu ambaye Mungu atampa mali, walam yuaddi zakata malihi, na asitekeleze usafi wa mali yake, Muthila lahu yauma alqiyamati, atafananishiwa yeye siku ya Kiyama, shujaan aqraa, joka kubwa lililo kipara, lahu zabibatani, lenye vidoto viwili vyeusi, limepevuka hilo kipara, tena vidoto vyeusi, limefanya vidoto mfano wa zabibu. Yutawakuhu fi unukihi, joka hilo atafungwa kwenye shingo yake, joka hilo litafungwa kwenye shingo yake. Fayakhudhu bilahzamataihi, litamkamata sehemu hizi, lile joka lile kwa domo lake kubwa litamkamata humu. Lahzama ni bonde hili na hili, litamkamata hapa na huku likiwa limempiga mapindi hapa kwenye shingo, linamkaba kama chatu. Fayakulu, na huku linasema joka lile, ana maluka wa ana kanzuka, mimi ndiyo ile mali yako na mimi ndiyo ile hazina yako ulioniweka mpaka benki, ukamficha mpaka mkeo asikione kitabu chako cha benki, una kiasi gani? Ndo mie. Na Ibn Abbas amesema mtu yoyote ambaye Mungu kampa mali, hakutoa zaka, hakuenda hija, isipokuwa wakati wa kufa ni mmoja katika wale wataotaka warejeshwe ulimwenguni, waje sadaka na zaka, ima waende hija na wawe ni wenye kufaulu. Kuonyesha kwamba mtu asiyetoa zaka, mtu asiyekwenda hija, kuna wasiwasi mkubwa kuweza kuitamka shahada wakati wa kutoka roho, kwa sababu mwenye kuacha hija kama hatakufa kifo cha Uyahudi atakufa kifo cha Unaswara, na mwenye kuacha zaka, kutoa zaka, na yeye kwa vile atatamani arejezwe ulimwenguni aje atoe zaka ili awe miongoni mwa watu wenye kufanikiwa, na yeye ni hivyo hivyo. Na baadhi ya wanazuoni walikuwa hawamswalii mtu asiyetoa zaka. Tumefahamiana vizuri? Walikuwa hawamswalii mtu asiyetoa zaka, sambamba na yule ambaye haswali, kwa sababu kwenye swala, salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Uswali pa dini yako imeegemea nini? Lakini na kwa upande wa kutoa zaka, hutoi zaka, una hatari, kwa sababu Mungu amesema kul liibadiya alladhina amanu, sema ewe Muhammadi, waambie waja wangu walioamini, yuqimu salata, waswali. Sasa wewe umeamini hutaki uswali. Wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe baadhi ya tulivyowaruzuki kwa sadaka na kwa zaka. Wewe yote hutaki, umeamini vipi? Na watu wema walipotajwa ni wale Mungu aliposema walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao zaka wanaitekeleza. Walladhina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na wale ambao kwenye mali zao mna haki maalum, wanatenga kitengo maalum cha sadaka kwa mwenye kuomba na mwenye kujizuia kuomba. Kwa hiyo nguzo hizi zinategemeana. Ndipo tuliposema Mtume katumia lugha bunia Uislamu, umejengwa Uislamu kuonyesha jengo linashikamana kwa kutegemeana, nguzo hii na hii. Wewe jenga nyumba ya ghorofa, chimba msingi mkubwa, lakini nguzo moja tu ikikatika au pakipasuka, basi kama ni injinia, kama kwamba umefeli, kwa sababu jengo lote litakuwa halina maana. Lakini tukaona vile vile nguzo nyingine ni saumu Ramadhana, kufunga Ramadhani, kwamba bila kufunga mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Uislamu wako utakuwa ni dhaifu na huenda ikawa utakwenda motoni. Kwa hiyo ifahamike kwamba Uislamu nguzo zake ni tano na zinategemeana. Kwa kufanya zote hizo halafu ikawa kufunga hufungi, wewe unakuwa ni asi mkubwa na umefanya madhambi makubwa sana. Tumefahamiana vizuri.
Lakini vile vile nguzo ya tano imekuwa ni kwenda kuhiji Maka, kwamba kama una uwezo basi uende ukamtembelee Mwenyezi Mungu huko Maka, kwa sababu Mungu amesema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, na amewajibisha Mwenyezi Mungu kwenda kuhiji kwenye nyumba ya Kaaba huko Maka kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kuendea njia hiyo. Na mtu yeyote mwenye uwezo wa kuenda hija akaona aamirishe dunia kwa kuitelekeza akhira yake, basi anakwenda kuteswa ndani ya moto wa Jahannam kwa kuiacha nguzo moja katika nguzo tano za Uislamu. Tumefahamiana hapo eh? Sasa inatakikana tufahamu hivyo kwamba Uislamu wa nusunusu ni Uislamu wa kumdanganya Mungu, na Uislamu huo hauna hatima njema, bali ukisha kukiri tu shahada mbili, haraka sana uonekane unaswali na watu, wala sio nyumbani pasina dharura. Wenzetu maswahaba walikuwa yuhada, wanaongozwa mtu na ukamshikilia huko na huko, anapelekwa msikitini apate swala ya jamaa. Sisi mtu akiumwa tena ndo keshaka huyo. Tumefahamiana kwamba kama kufa mtu ana hiari akafe huko msikitini, kwamba hatuipi umuhimu swala hata ile ya peke yake mtu, licha ile ya jamaa. Anakula riziki za Mungu mtu bure, anakuwa ni asi, ni fasiki, muhuni. Na uhuni huu anamfanyia nani? Anamfanyia Mola wake ambaye kamuumba, kampa nguvu, kampa macho, kampa masikio, kampa akili, alafu mtu anakuwa ni wa namna hiyo. Inasoma adhana, sheitani anaikataa na kwenda mbio, yeye anakuwa jeuri kuliko sheitani, anatulia. Na mimi nadhani kama watatokezea askari yule anakuja kuwapiga watu, basi yule anayekwenda mbio huwa ndo kajisalimisha, lakini wewe utakayekutikana utapigwa na wote, kwamba na wewe ndo umejidai kujiamini, kwa hiyo utachezea virungu. Hamna sema? Ina maana wale waliokwenda mbio wale utalipa wewe adhabu yao, na wale huwa ndo kimaana wamefahamu tumefanya kosa, wewe ndo umejiamini, unaweza ukapigana ukajibu. Kwa hiyo wewe ndo utakayechezea virungu vya kichwa, vya mikono, ndo aliyekupata. Sasa ikiwa shaitani adhana anaisikia na kwa kuitakidi hili ni neno la haki, silitaki tu, anakwenda mbio asilisikie tena, anakwenda mbio mpaka upepo wa nyuma wa sauti unamtoka. Lakini wewe umetulia na uso wako Mungu hajautia nini mwiba kama yule samaki gani yule anaye msumari mbele, Puju. Sasa Mungu kafanya kosa kukuumba una uso mzuri, unakubali kung'ara. Hasi labda angelikuumba ukawa samaki puju ndo usiwezi kusujudi. Ng'ombe hakuumbwa na kichwa wala uso unaweza kusujudi. Mwangalie vizuri. Wewe Mungu kakuumba na uso mzuri, umbile lako lote linakubaliana na kile alichokitaka Mungu, lakini hutaki. Lakini pia ifahamike masuali mazima ya utoaji wa zaka ambayo watu wengi wamedharau haya. Lakini vile vile funga ya Ramadhani inatakikana ifungwe, lakini sio kufunga tu kama hivi tulivyozoea, huli hunywi tu. Hapana, iwe ni funga ya hakika kwa viungo vyako vyote viwe umevikubalisha kuacha maasi. Umefahamiana eh? Sio kwamba huna break lakini huli hunywi, lakini kila baya liko huru kwako, hujafunga wewe. Na ndio ikawafunga Mungu akatawalia mwenye Kwa sababu anajua yule ambaye funga yake ataifunga vizuri kapata shida kwelikweli na kajitahidi. Lakini si kwamba kila funga kwa kuwa huli hunywi huingilii tena ndio funga. Na Mungu si wa Ramadhani tu, kwamba labda mtu Ramadhani hadi Ramadhani ndo Mungu wake adhihiri. Hakuna. Mungu anasema wama kana limuminin wala mu'minatin, na haiwi kwa muumini yote mwanamme wala muumini mwanamke, idha qala Allahu wa rasuluhu amra, Mungu na mtume wake amehukumia jambo liweko hivi, ndo hizo nguzo za Kiislamu ziende moja baada moja. An yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, halafu kuwa wawe wana khiari kwenye mambo yao. Yeye ni Muislamu afunga tu yeye, tumefahamiana. Nguzo zote hizi ana habari nazo, hata hiyo shahada ikienda mno haikubaliki, kwa sababu hata maana yake haijui, kalirithi tu hili neno. Sasa hatuna khiari sisi juu ya maamuru ya Mungu na yale ya mtume. Waman yasillaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, amepotea upotevu wa dhahiri, kapotea mchana kweupe. Mtu anayesubiri Ramadhani hadi Ramadhani ndo atambuliwe kwamba ni Muislamu, lakini swala inampita, hajali. Adhana kwake ni kama zumari tu au kengele ya kumwamsha kama alfajiri ende na shughuli zake. Kwa hiyo tutaweka hapo tukiwa tumeisoma hadithi hiyo ya tatu kwenye kitabu hicho Matnul Arbaina cha Imam Nawawi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.